Mimi naomba kitu kimoja, hii nijiridhishe hiki ambacho nakisema wewe. Hebu mpigie mke wako tusikie neno la kwanza ambalo atalipokea
Mpigie simu mke wako hapo. Atapokeaje?
Pigie simu.
Sasa hivi anaweza
Mpigie tu, usimwambie kwamba upo kwenye kipindi uko wapi.
MC Pilipili mpigie kwa kumsalimia
Mpigie tumsalimie.
Msalimie.
tu.
Tunaona tusikie shemeji yetu, tuongelee mawili matatu.
Au wewe mpigie tumuulize umeme upo huko?
Maana huku Mbezi unasumbua.
Bas, eh.
Anaweza akaa labda.
Hebu mpigie tu hapo.
Ampigie.
Haya jamani, leo ndo tuone tusikie sasa, maanake mmekuwa mkiongea sana.
Yale maneno yenu yale ya mtandaoni MC leo. Ehe.
Ngoja.
Usije kumpigia mwingine.
Ngoja ni.
Sauti yake mimi naijua.
Ngoja ampigie hapo.
Pigie shemeji.
Usimwambie.
Ngoja. Ngoja ni nani?
Simu haina chaji. Bwana ngoja mpe chaji MC.
Mpechaje?
Hapatikani. MC anaendelea kumtafuta.
Au anaongea na simu nyingine?
Bwana, anaongea na simu nyingine.
Basi twende tumtafute hapo hapo.
Utaendelea kumtafuta taratibu.
Wewe twende, tunakupa we have a
Ah, sawa.
Mzee mwenyewe.
time hapo.
My favorite.
Favor,
Haya, endelea kumtafuta.
ameshapokea.
Kashapokea. Aka.
Hello? Hello?
Speaker.
Ni nafikiri ndo nimeshaweka loudspeaker.
Halo.
Iweke hapo juu ya mic, juu ya mic.
Kwa hapa.
Msalimie.
Hello?
Hapo nilijua tu.
Shemeji.
Unajua iko kwenye nanili.
Kachete.
Juma.
Shemeji.
Shemeji, mambo vipi?
Salama.
Mbona kama sio sauti yake?
Ndo wewe shemeji?
Ah, jamani, kwa sababu ya Mwaswahili na mimi amjui sauti yangu ndo mimi.
Hongera, hongera kwa kumtunza kaka yetu.
Ah, nashukuru.
Mahusiano yenu yana muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi.
Mahusiano. Itakuwa ni ndoa miaka 5, mahusiano miaka 6 sijui.
Aha, mtoto ana hali gani, anaendeleaje?
Mtoto anaendelea vizuri sana yani.
Aha.
Shemeji.
Yake.
Shemeji.
Ndiyo shemeji, nakusikiliza.
Unafikiri kwa nini watu wamekuwa wakisema kwamba wewe na Pilipili mmeachana? Najua unayaona mtandaoni. Unafikiri kwa nini watu wamekuwa wakisema hivyo?
Mimi mwenyewe hata sijui kwa kweli, yaani sijui kwa nini wanasema hivi. Sijawahi kuelewa iko kitu.
Okay, tukikupa nafasi ya kumzungumzia mume wako sasa hivi, MC Pilipili ni mtu wa aina gani? Ni baba wa aina gani?
Sorry, sijasikia.
Tukikupa nafasi ya kumzungumzia MC Pilipili ni mume wa aina gani au baba wa aina gani?
Hamna, ni mtu tu mpole. Ana upendo. Hana makelele, hapendi maugomvi. Basi maisha tu yamenyooka.
Na hiki kinachosemekana mitandaoni kwamba mmeachana sasa hivi mpo tu kwa sababu mnalea mtoto, umeelewa vizuri, na dini hairuhusu nyinyi kuachana, kwa hiyo mmeshachana na wewe ume nini?
Mtoto.
Ameruka kiuzi, umemchukua rafiki wa MC Pilipili wa karibu kabisa.
Umemchukua. Wa karibu.
Ndo nani huyo rafiki yake wa karibu? Mbona mimi najua ana rafiki.
MC anakosaje rafiki? Mcheshi hivi. Haya, asante shemeji.
Asante bwana.
Tutakupigia simu kukualika studio maana tuna mengi ya kuzungumza na wewe shemeji yetu.
Haya.
Lakini hajavaa pete ya ndoa na wewe umeruhusu.
Pete.
Sasa hiyo tumuulize kwa nini hajavaa.
Asante.
Kwani
Haya, asante shemeji.
Asante.
Maajabu.